Kampeni hii inaitwa Tinga Chan Tinga Tanzania. Kampeni hii tunayoizindua leo inaitwa Tinga Chan Tinga Tanzania. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, kwamba viongozi wetu walifanya jitihada kubwa ya kuweza kupambana kuivutia CAF kuweza kukubali na kuridhia Tanzania iweze kuwa mwenyeji wa mashindano haya. Kwa Tanzania ni moja kati ya nchi tatu za Afrika Mashariki ambazo zinaandaa mashindano haya yanayotarajiwa kuanza tarehe 2 hadi tarehe 30 mwezi wa 8 nchini Tanzania, nchini Kenya na nchini Uganda. Jumla ya nchi 19 zimethibitisha kushiriki mashindano haya na baadhi ya nchi zimekwisha anza kuingia hapa nchini Tanzania. Nchi hizo zinazoshiriki ni pamoja na Tanzania, nchi mwenyeji, tuna Madagascar, Mauritania, Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika ya Kati, tuna Senegal, Jamhuri ya Kongo, Sudan, Nigeria, Uganda, Niger, Guinea, Algeria, Afrika ya Kusini, Kenya, Morocco, Angola, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na Zambia. Hizi ni nchi 19 ambazo zimekwisha thibitisha kushiriki, na sisi kama Tanzania tunasikia fahari kwamba mbali na kuwa mmoja wa wenyeji wa mashindano haya, lakini tumepata fursa kubwa ya kuandaa mechi ya ufunguzi utakaofanyika tarehe 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi nyingine zitakazochezwa hapa nchini Tanzania zitakuwa pale katika uwanja wa Amaan uliopo Zanzibar. Ndugu wanahabari, Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano hii ni fursa adhimu sana ya kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini Tanzania, hasa kupitia zao la utalii wa michezo. Nadhani wengi wenu mna taarifa ya kwamba tuna mazao mengi ya utalii. Utalii wa michezo ni moja kati ya mazao, lakini tuna utalii wa wanyamapori, utalii wa utamaduni, utalii wa fukwe, utalii wa mikutano, kuna utalii tiba na aina mbalimbali za mazao ya utalii. Kwa ni fursa kwa Tanzania kuonyesha mazao haya ya utalii yaliyopo katika nchi yetu, na hasa baada ya wiki chache zilizopita Tanzania kuibuka kidedea na kuwa kinara na kivutio bora, nchi bora ya utalii barani Afrika. Tulipewa tuzo 27 na moja kati ya tuzo kubwa kabisa ni kuwa nchi bora ya utalii katika bara la Afrika, Africa's Leading Destination. Lakini miezi michache iliyopita Tanzania ilikuwa ni nchi bora ya utalii wa safari duniani. Kwa bado tunaendelea kupata tuzo hizi, lakini pia hifadhi zetu za taifa, TANAPA katika hifadhi zao 7 waliweza kushinda tuzo nyingi, ikiwemo hifadhi bora ya taifa ambayo ni Serengeti kwa miaka 7 mfululizo.
UFM. Kutoka